Ukiwa mtalii na unalitembelea jiji la Johannesburg, Afrika Kusini, kuna vitu vingi sana utakutanishwa navyo vya kuvutia, vya kukufurahisha na vya kukuacha na kumbukumbu kuhusiana na jiji hilo. Wana sehemu nyingi sana za kupeleka watu kwenda kutalii. Miongoni mwa sehemu ambazo mtu wako wa nguvu akiwa miongoni mwa waandishi wa habari kutokea Afrika walipelekwa ni sehemu ambayo ina quad biking, quad bikes. Pikipiki zile za matairi manne mnazitembeza. Na sisi wakati mwingi tumekuwa tukisikia kwamba Afrika Kusini moja ya sehemu maarufu sana ni Soweto. Sasa ukichukua zile pikipiki kwa kiingilio kidogo tu unachukua pale na unapelekwa. Kwa hiyo wewe mwenyewe hata kama ulikuwa hujawahi kuendesha pikipiki, pale utafundishwa, utapewa maelekezo mafupi na rahisi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo utakuwa unabonyeza tu kitu pale, pikipiki inasogea mbele na unatembea. Kwa hiyo mnaongozana wengi kwenye msafara wa 5, 6, wa 4, nyinyi wenyewe tu mtakavyojipanga. Alafu mnatembezwa, mnapitishwa Soweto kuangalia mji wa Soweto, mnaelezewa jinsi ambavyo ilikuwa na nini, lakini kila mmoja akiwa kwenye pikipiki yake. Hii ni miongoni mwa sehemu ambazo nilibakiza au nilizichukua kumbukumbu nzuri sana. Kumbukumbu nzuri sana. Nilikuwa najua nitapitishwa labda Soweto na gari lao na nini, lakini mimi nimepitishwa na pikipiki yangu mimi mwenyewe na kupewa maelekezo ya Soweto, maelezo jinsi ambavyo ilikuwa na historia nyingine. Kuna vitu vingi vya kujifunza kutokea kwa Afrika Kusini.